Mswahili.
Mswahili ni kukaribisha Uswahilini kupitia luninga yako. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Mswahili, tuyatazame maisha yetu ya Uswahilini. Walishanena kuwa panga hata liwe kali vipi haliwezi kukata kiu, lakini kupitia Wasafi TV tunakata kiu yako ya burudani kwa kukupatia kile unachokitaka. Haya, karibu Buza. Huku wenyewe wanasema kuwa sura mbaya sio ugonjwa.
Unasema mtoto wa mjini hata hasa hujulikana, vikoba una kausha damu hujaingia, alafu unasema wewe mtoto wa mjini hujaumiza hata kichwa ndani ya wiki. Hebu tupishe, tupisheni kwanza.
Anaonidai asimame.
Nyali kizungu wewe. Mtoto wa kike unatakiwa unyali kizungu leo, nyali tu kizungu afu mcheke kizalao afu mwambie nimeshavuka huko.
Unawaambiaje watu kama hao?
Watu kama hao wasipeleke mizigo jamani, msiwape mizigo, wasiache ubabaifu. Ukipewa urudishe.
Shughuli isifanyike na wakati unatuona tuko live Wasafi. Hebu tuache kidogo. Tushavuka, sio shida zetu.
Shughuli Pambe na Wasafi TV sio
shida zetu, tushavuka huko. Akikuchukulia bwanako, mchukulia baba mwenye nyumba wake apewe nosi akahangaike. Mimi mtoto wa mjini mikoba haupo, hasa haupo, kausha damu haupo, udaenda kudanga udangi we nani?
Mswahili.
Nimeanza nia yangu na neno bismillahi, kama mwisho wa riziki yangu langu neno alhamdulillah. Hey, kaa hapo ulipo utulie kama moja, nikwambie tupo na kina nani, shughuli ni ya nini? Hii ni pambe ya Uswahilini, pambe ng'ari ng'ari, hatuna baya, hatuboi.
Mswahili.
Twende. Wanamwita mama shughuli, ndo kama unavyomuona winja winja, hapoi wala haboi. Hii ndio shughuli pambe za kitaa Uswahilini kwetu. Anacheza namna hiyo, sio shida zake, ashavuka huko. We mama Nino, hii ndio shughuli bwana. Anakwambiaje sasa? Yupo na pambe yake, yupo peke yake. Hatari. Hebu kwanza mwambie mtazamaji wa shughuli pambe za Uswahilini, shughuli pambe za kitaa, shughuli yako ni ya nini? Kwanza jitambulishe majina yako akujue vizuri, alafu mwambie shughuli yako ni ya nini.
Mimi naitwa Hadija Ngulangwa aka Andazi la Nazi Kilimahewa. Hii shughuli yangu ni mwanangu naletewa beseni, shughuli yangu ni pambe, naletewa beseni, naletewa keki. Sina mbambamba kwenye shughuli yangu, kama unavyoniona mtoto mzuri nimependeza. Habari ndio hiyo, tupo hot hot. Shughuli haina mbambamba, shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Shughuli tunayo na tunatamba nayo. Huyo anamwita Hadija Ngulangwa. Shughuli yako umesema unaletewa beseni, labda nani anayekuletea beseni?
Analetea beseni ni rafiki yangu anaitwa Happiness Kadoda. Anaitwa Epi Kadoda, hana baya, ni mrembo, ni mtoto mzuri. Hana baya aina lolote wala asumbui chochote kuhusu pesa.
Haya ndio maneno ya mtoto wa Uswahilini. Anakuambia shughuli pambe za kitaa ni raha tu, na hiyo ndio maneno anayokuambia kwamba udugu wake anayekuja hana baya, mtu na pesa zake mjini. Lakini Mama Nino, hebu naomba uendelee kumjulisha mtazamaji wetu shughuli pambe hii tuliokuwa nayo leo, labda wewe ushaye kumpelekea au yeye ndo anaanza?
Yeye ndo anaanza. Amenifanyia makeup, amenichukulia wigi la gharama, amenishonea nguo, ameninunulia kijola, ameninunulia kiatu, Ameninunulia mkoba, ameninunulia kila kitu na mzigo analeta. Sijagaramia hata kitu kimoja katika hii shughuli. Na nina uhakika amenianza, amenichokoza, nitamaliza. Mimi ndo naitwa Andazi la Nazi, mjasiriamali, sio kwa sababu ya mikopo.
Analeta na nini? Anakuja kimya kimya, anakuja tu vipi?
Sio kwa udugu ule aje kimya kimya, hana baya mjini. Kwa nini aje kimya kimya na udugu anajiamini? Udugu yuko vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho, chini hadi juu. Udugu anakuja na tarumbeta pambe. Anakuja na tarumbeta la 200,000 linaitwa la Godi. Tarumbeta linajiamini, tarumbeta liko vizuri, wako wasafi kuanzia juu mpaka chini. Sijui unanielewa kipengele hiko.
Wewe unaona, unasikia maneno matamu hao. Wanakwambia sio shida zetu, tushavuka huko. Tarumbeta la 200,000 linaitwa Ragodi, linaingiza na kuleta mzigo. Mimi na wewe ndio tunasema tuendelee kuburudika hapa, kuvumilia wakati tunasubiri wageni wetu waje na mzigo wetu wa beseni, ili Mama Nino wanamuita andazi la nazi, superstar wa wapi? Superstar wa wapi? Maeneo gani?
Sawa, Tandika Kilimahewa ni mjumbe wa nyumba 50. Sina baya, ukiwa na shida yako, ukiwa unataka kuuza nyumba lazima utaniona. Ukipigana na mkeo, ukipigana na mumeo, nyumba ninayo na utarara. Sijui unanielewa. Najiamini kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Jina lako hili la andazi la nazi limetokana na nini?
Jina langu la Andazi la Nazi, hii jina langu la Andazi la Nazi ni mjasiriamali. Nilikuwa napika andazi la nazi, natembeza kuanzia Kilimahewa, naenda Buza, naenda Yombo, mpaka kwa Lulenge, mpaka Mbagala kwa miguu. Sipandi gari wala treni wala ndege, natumia mguu wangu. Naitwa Andazi la Nazi. Mfuko wa ngano namaliza siku moja. Kwa hiyo napita njiani ninaimba nyimbo za Kipogolo mama, za Kitengeleko mama, hadi za Kizalamo. Nauza andazi la nazi, ndio maana naitwa Andazi la Nazi kutokana na kazi yangu ya ujasiriamali wa andazi la nazi. Piga kelele kwa andazi la nazi yake.
Wewe. Asante, tunaendelea kuwa kama tulivyosema, hizi ni shughuli pambe za kitaa. Tupo kitaani Kilimahewa, wanasema watoto wa mjini wapo winja winja, wapo winga winga. Shughuli ni beseni, analetea andazi la nazi, wapenda kumuita Mama Nino vile vile. Wewe ukikaa hapo ulipo usijali kusema kwamba nini kitatokea. Shughuli ina sale.
Shughuli ina sale kama unavyoniona, sale iko pambe, sale haina shida. Mzigo wa sale tumeuza, hauna mbambamba na tuko vizuri, hatuna baya mtoto wa mjini.
Sale mmeuza bei gani?
Sale tumeuza kijola cha hela Kitanzania 10,000. Sale tunauza 10,000, cha mtandio 15,000. Kata uzi wangu ni kata uzi wako, hakuna chizi shughuli hapa mjini. Kata uzi wangu ni kata uzi wako. Habari ndio hiyo, vua nguo kwako kwangu na vua nguo kwako. Upo chochea kuni nitapuliza mkaa.
Hehe, lakini kabla hujaondoka naomba kwanza, wajasiriamali siku zote wana slogan zao. Embo kwanza nataka utuimbie kidogo ulivyokuwa unaimba ukitembeza lile andazi la nazi lililokupa jina. Naomba tafadhali, embo kwanza tuimbie kidogo watu wapate radha wakati unalitembeza lile andazi, maanake saa hizi uweze kuonekana kama unauza andazi. Embo tuimbie kidogo jinsi gani.
Ninapouza lile andazi ninapotembeza. Wana wangu hao kanyuma mlumbote, wana wangu hao kanyuma mlumbote, sauti yao kengele ya chuma. Walonga tulimwage, tulimwage, walonga tulimwage, tulimwage, ha ha. Mwali kwangu yamandaze, wana Kilima wakula ndaze, mimi ndo andazi la nazi bwana. Sina baya, natafuta pesa, niko live, sijachukua cha mtu, sijachukua mkopo. Na kuchukua mkopo inabidi urudishe. Sijui unanielewa? Mimi ndo naitwa andazi la nazi bwana.
Mswahili.
Tuame wanatuchukia, tunalala kwenye jumba la dandora, shuka gunia, mwenzenu nazika, nunuani maandazi, ninunue bati kwenye nyumba yangu, Mpogolo original, sina baya. Sijui unanielewa kipengele hiko? Mimi ndo andazi la nazi, utajua wewe. Mimi nauza andazi, mimi siuzi mwili, kazi kwako. Unaona discuss. Vijola viko pambe kama hivyo, nimetoa pesa viende vichukuliwe vijola. Vijola vimeletwa vichache, sielewi. Naleta mzigo wa vijola hapa, vinajulikana vijola vingapi? Chukueni vijola vyenu jamani, msiwe na deni. Mtu anachukua vijola anasema maji ya pili, osi achukui, nataka maji ya kwanza. Hela yako umechelewesha, unataka maji ya kwanza. Ukitaka mzigo mzuri, toa pesa mapema. Hela ukitoa jioni utapata maji ya jioni. Sijui unanielewa. Wajanja wamechukua vijola wamekula chocholo. Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo vijola pia vilivyoletwa pia vimepotea tena.
Kimoja kimechukuliwa, Kimechukuliwa kimoja hapa hapa. Juu unanielewa?
Hii ndio shughuli pambe. Sasa kwa hiyo unafanyaje kuhusu kwa kijola cha mtu wako?
Basi punda afe mzigo ufike basi. Mimi mwenye kijola chake nitamlipa. Mimi ndo andazi la nazi, sina baya. Kwa nini haribu shughuli kwa kitu kidogo? Hii shughuli inapita tu. Sijui unanielewa? Tilipu nyingine nitajifunza kutokana nini? Na makosa.
Shughuli kama shughuli, vijora vinapotea, vijora heka heka, watu wanavutana ili mradi tu ndo shughuli kama za Uswahilini kwetu tunavokaa. Yaani ndio raha ya Uswahilini. Maana vijora vinaletwa vimepotea, mara kijola kachukua huyu. Lakini yote kwa yote shughuli ipo uwanjani, tuendelee kuangalia mzigo gani unaletwa leo hapa. Hii ndio shughuli kwa raha zetu. Kama ulivyoambiwa wanakuja kuleta beseni na ndio hao wanaingia. Hii ndio raha ya shughuli za Uswahilini. Vigoma kama vigoma, pambe kama pambe, raha kama raha. Watoto wa mjini si unaona? Si umeona? Angalia pambe ndo kama hiyo. Wapo live. Sio shida zao, sio shida zetu, washavuka huko. Hii ni shughuli pambe za kitaa Wasafi TV. Mambo pambe tu. Tuendelee kuwa raha. Raha tupo. Wanamwita Mama Nino andazi la nazi. Hii ndio timu yake. Shughuli pambe za kitaa babu. Hii ndio Wasafi TV live. Washavuka kwa shida zetu. Tupo live, tupo live.
Mamake na nini tajila yepika dada. Boni dada, twende dada. Timu kutoka Yobo, watoto wa Yobo, piga kelele. Tunaomba nafasi watoto wa Yobo. Hatari ya nusu wewe, pika dada wewe. Twende. Mamake na Nino anaitwa Pika dada, anaitwa Mama Nino. Watoto kutoka Yobo, hatari na nusu. Hao ni wanawake na nusu. Wanakuambia sisi tunapenda. Twende timu yenu wewe, twende watoto wa Yobo. Wanawake na nusu. Hawapo kidudu wala mende anaitwa Eti Kadoda. Tajiri yapi? Hatari na nusu. Tunaomba njia, tunaomba uwanja. Twende. Msafiri Kandabuli. Tajiri, matajiri oye! Watoto wa Yobo hatari na nusu. Wanakwambia na sisi tunapenda. Mama kina Nino Bisa Kandaburi. Yaani leo ni baraha. Watoto wa Yobo, twende Yobo. Mama wanakwambia tunakomesha kabisa. Twende. Wasafi TV oye! Twende watoto kutoka Yobo.
Mswahili.
Kama tulivyosema sio shida zao. Huyu ndio udugu wake Mama Nino, si ndio?
Habari ndio hiyo, huyu ndio udugu wangu pambe, hana baya mjini, tajiri tajiri. Huyu ndio tajiri wangu ananiwezesha. Simsikii paka wala nyau. Hii ndio tajiri. Kufa na kuzikana, habari ndio hiyo.
Naomba nikukaribishe kama tulivyokuwa tumetangulia sisi, lakini mtazamaji anataka kukutambua, mtazamaji wa Shughuli Pambe za Kitaa na Wasafi TV. Sio shida zetu, tushavuka huko. Hebu mwambie majina yako vizuri, unaitwa nani?
Naitwa Epi Kadoda Yombodovya. Nadhani mnalijua. Huyu ndugu wangu sana Mama Nino aka Andazi la Nazi.
Leo hii tunaona pambe kama pambe, watoto wamependeza na kijora kimeng'aa. Labda umemwandalia zawadi gani udugu wako?
Yaani zawadi mtaona hata hapo hapo, wala msishangae na msio.
Na tusiofu. Najua mpo live. Unampenda kiasi gani? Labda neno moja kwa udugu wako.
Nampenda sana sana tena sana.
Sisi tunahitaji punda afe,
Mzigo ufike.
punda afe.
Mzigo ufike, hatuna mbambamba juu ya mzigo, tuko live. Jambo liko hoti hoti, hatuemi, tuko vizuri, tunajiamini, hatupo kwenye mikopo. Habari ndio hiyo.
Haya, shughuli pambe sio pambe. Shughuli pambe na Wasafi TV sio
Shida zetu tushavuka huko.
Hii ndiyo shughuli pambe na Wasafi TV, kama unavyosikia, sio shida zetu, tushavuka. Tupo hapa kama ulivyoambiwa, wameleta mzigo wa beseni. Saa hii tunasubiri punda afe,
mzigo ufike.
Hebu tuambie kwa nini punda afe mzigo ufike?
Ukila cha mtu lazima ulipe.
Hebu kwanza, kwa nini ukila cha mtu lazima urudishe?
Kila mla cha mtu la zake bila uliwa.
Kwani kuna watu wanakula cha watu warudishe?
Hapo. Wanakuwaga makalo. Wakipewa warudishi.
Unawaambiaje watu kama hao?
Watu kama hao wasipeleke mizigo jamani, msiwape mizigo, wasiache ubabaifu. Ukipewa urudishe.
Kula na kulipa, kula na kulipa. Habari ndio hiyo. Tunampa maneno, tunamwamini. Kwa hiyo ajue kuna kula na kulipa, asijifanye karo.
Kutoa ni moyo ilikuwa zamani.
Kutoa ni moyo ilikuwa Sasa hivi
zamani.
nikupe, nipe nikupe.
Shughuli mzigo, punda afe mzigo
ufike.
Hehe. Asante, kama ulivyosikia beseni ndio lishafika. Sisi tuangalie beseni lina nini, linasasambuliwa nini. Udugu wake ndio huyu na mwenyewe ndio huyu na watu ndio kama hao.
Mswahili.
Shughuli isifanyike na wakati unatuona tuko live Wasafi. Hebu tuache kidogo. Tushavuka, sio shida zetu. Unabanaje miguu na wakati tuko live Wasafi wewe? Tuko kwenye channel kubwa ya Kitanzania inayoaminika zaidi. Iko kwenye kiwango cha juu, unaanzaje kubana miguu wewe? Sisi tunatakiwa tutambe, tunatakiwa tuvimbe, unaambiwa. Akikuchukulia bwana wako, mchukulia baba mwenye nyumba wake, apewe nosi akahangaike mbwa huyo. We nani kwani unasumbua watu na una nini wewe? Tukuogope we nani? Na una nini? Unatoka wapi wewe? Hebu vimba kwanza. Watoto wa mjini tunatakiwa tuvimbe Wasafi. Jitanue, jitanue hapo hapo ulipo, jitanue. Jitanue Wasafi watuone leo. Tuko Uswahilini alafu tuko live. Wanatakiwa tuonekane juu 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 kwa juu leo. Hebu piga kelele kidogo. Piga kelele ya Wasafi TV. Dada ungeanza kunipeleka shule alafu ungekuja kunipa zoezi ningekuelewa zaidi. Mambo ya kizungu haya leo, maneno wana hatari. Anaitwa Ndazi la Nazi, timu hatushindwi. Katuweka lawa safi bwana, uongo uongo. Kesho kwenye TV tunajiona wale twaluka. Hata kama wewe unaambiwa unatakiwa leo ujiamini, hata kama umeazima wigi wewe jitingishe tu. Likiibiwa mtapeleka na polisi utalipa kidogo kidogo. Wakati huo MC sipo. Wewe jitingishe wigi la watu lipotee, ukipelekwa polisi mimi mda huo si? Unapambana na kesi yako. Mchezea Wasafi wewe. Mimi nilikuwa naomba, mimi mwenzangu najiona kama najibana hivi. Alafu tuna watoto wa mjini, alafu tuna wafanya biashara wakubwa wakubwa na wafanya biashara ndogo ndogo. Wewe kama unafanya biashara hata hujulikani unafanya nini hapa mjini, hebu tupishe sisi watoto wa mjini. Unasema mtoto wa mjini hata hasa hujulikana, vikoba huna, kausha damu hujaingia, alafu unasema wewe mtoto wa mjini. Hujaumiza hata kichwa ndani ya wiki. Hebu tupishe, tupisheni kwanza. Hebu naomba tunataka nafasi kwanza. Mimi mtoto wa mjini vikoba haupo, hasa haupo, kausha damu haupo, udaenda kudanga udangi, we nani? Mimi mtoto wa mjini, kausha damu haupo, hasa haupo, mkopo wote haupo, alafu hata kudanga uwezi. We nani? Sio shida zetu, tumeshavuka huko. Piga kelele kidogo. Tunatakiwa tupige kelele afu tupeane nafasi. Tupeane nafasi jamani, tunaomba tupeane nafasi. Anayekunyali na wewe mnyali, hata kama hujatingisha kope, wewe tingisha tu kope yako. Nyali kizungu wewe. Mtoto wa kike unatakiwa unyali kizungu leo, nyali tu kizungu afu mcheke kizalao afu mwambie nimeshavuka huko. Yaani hata kama baba yake mwambie tu huko unamchekea maidia nimeshavuka huko. Mbona sio level zangu mpenzi? Ulinichukulia bwana, mimi nilikuchukulia baba mdogo wako. Unamkumbusha tu. Unamwambia yule baba yako mdogo danga langu lipo. Baba yako mdogo wa jambo mwenyewe anaelewa. Ukimwambia tu baba yako mdogo yule ajambo mwenyewe anaelewa. Anajua yeye, anaambia nimekumbuka mimi mama yako mdogo. Sio mke mwenzako, mimi mama yako mdogo au mama mwenye nyumba yako. Atapewa noti, ataenda kuhangaika mbele. Mimi natamani, mbona mimi nataka nafasi alafu? Sisi tunataka nafasi jamani, tuonekane wenye mikope yetu, wenye miviatu yetu ya gharama, wenye midela yetu ya sale. Alafu tuna banana banana, yeye umekuja hapa na ushungi wako wa 300 unataka kutusumbua. Unabana ushungi jamba, usiogope, tuko live.
Hapa tu. Maana tuko live tunakutetemesha mpaka tumbo linaunguruma. Leo tutatetemeshana hapa mpaka tumbo litafanyaje? Yaani wewe jitutumue hata kama umesuka nywele tatu wewe vimba tu. Hata kama umesuka mnyosho unavimba tu. Alafu mtu anakuuliza unavimbaje, naambia navimba hivyo hivyo. Nywele tatu zangu wigi la kuwazima utaelewa. Nywele tatu zangu wigi lako la tutaelewana tu leo hapa. Tuko Wasafi TV live. Mama Nino kokote ulipo. Jamani mimi nilikuwa naomba nafasi. Mimi nataka nafasi, tunataka tupate nafasi ya kucheza mduara Mrs. Masauko. Naomba nafasi, tupate nafasi. Watoto tunawapenda, lakini leo sio siku ya chanjo. Narudia tena, watoto tunawapenda lakini sio chanjo leo. Kwa hiyo naomba tupate nafasi. Jamani ndugu wa Mama Nino, naomba wasogeze watu tupate kukaa tuelewane. Tunatakiwa tuonekane jamani, kila mtu amuone mwenzie upo. Mwambie leo tumekutana tena. Alafu tutavimbiana. Hii hatari. Mbona leo kuna balaa zito jamani? Wewe siri zako tunazijua bibi. Tena. Waomba jirani zako. Wasafi TV tuko live. Unaitwa Madoda.
Mswahili.
Ama hakika hupaswi kudharau miguu ya kuku, kwani ndiyo inayobeba mboga. Na sasa tunatamani kupitia Mswahili kuyafikia, kuyajua na kuyafahamu maisha ya Uswahilini kwako. Unaweza kuwasiliana na producer wa Mswahili kama una shughuli yako ambayo unahitaji Waswahili wenzako tuwepo. Je, una shughuli ya kibeseni, unatoa mwali ama kutunza? Au unataka tu Waswahili wenzako wafahamu maisha ya mtaani kwako huko uliko? Wasiliana na producer wa Mswahili kupitia namba 0658996473.
Ongea chokoza, mimi siogopi. Sibishani na mjinga. Watu wa kale wapo hawakui miaka yote. Sasa mimi naongea na mtu wa kale, afu nina losheni kama zote ndani, njoo chukua. Njoo upake. Afu niangalie sibadiliki rangi. Sina rangi mbili, sina rangi 20 na rangi moja tu.
Mswahili.